Binafsi mimi ninamshukuru Mungu kwa yale yote aliyonitendea, maana haikuwa rahisi, lakini ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipo hapa ni neema, maana nilikotoka nimetoka mbali. Nilitoka katika mazingira ambayo yalikuwa ni mabovu sana. Kwanza kabisa nilikuwa ni mlevi wa pombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kupitia ulevi huo huo ulinichukua mpaka kwenda kwa waganga, nikazani kwamba ninaweza nikasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipofika kule binafsi nilikwenda kupata makubwa ambayo yaliniumiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilijua nakwenda kutengenezwa, lakini nilikuwa nakwenda kuharibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nilipata mambo makubwa sana ambayo kidogo yalinipelekea mazingira yakawa mabovu hata kiuchumi mpaka maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu aliye juu aliyenifanya mpaka nimefika mahali hapa. Maana ilikuwa ni siku moja ambao bwana mdogo dokta alikuwa yuko anasikiliza redio, bwana George akaniambia nimemsikiliza mtumishi mmoja, kwa kweli mimi nimebarikiwa. Wakati huo tulikuwa tuna plani ya kwenda kwa waganga tena tukaendelee kutengamaa kwa sababu mambo yalikuwa yamekaa vibaya kweli kweli, kwa maana kule tulikotoka tulipoteza pesa, kwa hiyo tukawa tuna plani turudi Kongo, ambako huko tukaamini kuna wataalamu zaidi, maana kule mimi ni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliposikiliza redio, kiukweli alipokuja kunisimulia, kwanza wakati huo huo nilimwambia kwamba bwana mdogo, naomba unipeleke huko, maana kwa wakati huu sina namna, maana kwa mapigo nilionayo nahisi hata muda huu naweza nikachukuliwa. Lakini bwana mdogo alinileta mpaka hapa. Siku niliyofika muda huo huo, mtumishi wa Mungu hapa nani Apostle Michael Mwalyaje, nilimwambia naomba uniombee kuanzia saa hii niwe kiumbe mpya. Bwana Yesu asifiwe. Niliombewa humu ndani na akatupa maelekezo, na tuliporudi na nikaendelea kuwepo mpaka saa hii. Namshukuru Mungu, maana nasema nimekombolewa kwa damu ya Yesu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana, maana hata kuna wakati mwingine ilifika mahala nilisahau hata familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii niko kwenye karakana ya matengenezo, mlima wa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kiwanda cha matengenezo, kimeendelea kunishape na kunidesign mpaka sasa hii inaonekana hivi. Kutoka kwenye nilikuwa naitwa Chapombe mpaka sasa hii naitwa mtumishi. Bwana Yesu.
Yes. Yes.
Kwa kweli mimi nabarikiwa sana kuwepo hemani mwa Bwana, na Mungu ambariki sana Apostle Michael Mwalyaje. Maana bila huyu nisingekuwa. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu, maana toka nimefika hapa sitamani hata kwenda kokote. Kwa hapa mimi nimeishia hapa, ila nasema kwamba jamani, tumshike huyu Yesu ambaye ana uwezo wa kututoa kwenye tabu. Maadamu ukimwamini ana uwezo wa kukutoa kwenye tabu. Mpaka sasa hivi mimi nimetoka kwenye tabu ya ulevi na mpaka sasa hivi nimekuwa kiumbe mpya. Kama ukisoma pale Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inaniambia hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe mpya. Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nawapenda sana katika Bwana.